Kuhusu swala la kuja kumwombea mtoto wako msamaha kuwa nimruhusu mdogo wangu aje kwako, hiyo ni ngumu na haitowezekana. Hivyo basi, kama ndio hilo swala limekuleta hapa, naomba uondoke.
Usiseme hivyo,
Kwanza nifungue. Sije sasa utaona pale sije Aisha. Nini sasa? Eh? Mbona hali hali?
Mume wangu kanipiga.
Aya. Sasa kweli Aisha, eh? Mume amekupiga. Ndio unakuja kukimbilia kwangu. Eh? Haya. Hebu fikiria. Mimi na wewe tuna mahusiano ya siri siri, hakuna mtu anayejua. Sasa ambapo umepigwa na mmeo, anakukanya labda anakufundisha, wewe unaweza kukimbilia kwangu mimi. Kama amekufuata nyuma nyuma, uone kama unaniweka mimi kwenye matatizo.
Hapana Kazungu, hanifuati. Mwenyewe tu nilivyoona kipigo kimezidi, kabidi nikimbilie huku maana sina sehemu nyingine ya kukimbilia.
Haya, unataka msaada wangu na ameshakupiga. Shida ni nini?
Unakumbuka kile kikao cha juzi cha serikali za mitaa? Sasa mimi niliamka tu asubuhi nikampeleka John shule bila kumpa taarifa yeye, nikijua kwamba tulikuwa wote kwenye kikao, hilo swala atakuwa analifahamu. Alipokuja kumuulizia kujua kwamba nimempeleka John shule, sasa kanipiga mpaka kanifukuza yani.
Kwa hapo mmeo amekosea,
kwa sababu unajua kabisa makosa wameumbiwa binadamu, kila mtu anakosea. Pale alipoteleza mwanangu, naomba msamaha kwa niaba yangu na kwa niaba yake. Yaliyopita so ndwele, tugange yajayo. Mimi ni kama mzazi wa Mkolosai na wewe ni kama mzazi wa Eliza. Naomba tuwashauri yaishe, umruhusu Eliza arudi kwa mume wake, waishi kama zamani. Samahani lakini.
Eliza ni mdogo wangu mimi, na mimi ndo nayejua uchungu wake yeye. Unanielewa vizuri? Tokea namlea Eliza sijai hata subutu kumpiga. Unajua nimeshangaa sana bwana Mkolosai kumpiga mdogo wangu. Naomba nikuulize swali. Naweza kukuuliza swali mama?
Uliza.
Wewe kama Eliza angekuwa mwanao, alafu mimi nikampiga, alafu nikamtuma mzazi wangu aje aombe msamaha kwako, wewe ungejisikiaje?
Kuhusu hilo, kiukweli ningejisikia vibaya. Lakini tukirudi nyuma, hakuna mtu mwingine ambaye atakaa katikati yao akawashauri kama sio mimi na wewe. Ndio maana nikaja mimi.
Sawa mama, kwa sababu najua wewe ni mzazi wake na Mkolosai, na hata mimi pia ni mzazi wake na Eliza, japo mimi ni kaka yake, ila tambua ni mimi niliyemlea. Mimi namruhusu mdogo wangu aje kwa mume wake, lakini mama, kwa masharti. Endapo tena itatokea tatizo kama hili lililotokea, mama, nitakachokifanya juu yenu, endapo tena nikisikia kampiga mdogo wangu, tutakuja kuharibiana. Karibu sana mama, karibu sana.
kwa sababu elimu ni haki ya kila mtoto, lazima apate elimu. Na mmeo inavyoonekana yule hajasoma, na hiyo ndo sababu mimi cha kukusaidia wewe, naomba nikuhifadhi kwa muda, upunguze hiyo hasira yako. Ikishakushuka urudi kwa mmeo. Kwani umekwenda kwa mwenyekiti? Basi sawa, lakini umevuka stage moja. Ukianza kwa mwenyekiti ndio ukaja hapa. We ni mke wa mtu, afu mke wa mtu sumu. Mimi na sina hata maziwa. Twende basi ndani. Haraka haraka sasa mpaka wakuone. Haki ya Mungu. Huyu mtoto kajaliwa saundi bufa. Yaani Twitter zinapita. Sio hajaniona. Ah! Nyota njema wanza asubuhi.
Na imeshanionekania mimi. Mbuzi kafia kwa muuza supu. Asubuhi asubuhi naenda kumla.
Asante sana bwana Mkolosai, nashukuru sana. Nimekaribia. Lakini pia pole na matatizo ya mkeo. Nilisikia mlipishana na mke wako kauli akarudi nyumbani kwao. Mliyamaliza nafikiri.
Wakazi wa namba 6 hamnaga dogo yani. Yaani ugomvi wa mke wangu wa siku mbili tatu tu tayari mshaunyaka. Kwa taarifa yako sasa, mimi mke wangu sijamuacha. Hata ule ugomvi tushaumaliza. Mke wangu bado nampenda na bado namuhitaji. Na kwa muda huu yumo ndani amelala.
Basi sawa. Samahani bwana Mkolosai. Mimi kilichonileta hapa nilikuwa na machache tu ya kuzungumza na wewe kama mwanaume mwenzangu. Samahani lakini kama nitakukwaza. Mimi nampenda sana mdogo wako Nurati. Na mpaka umeona nimefunga safari nimekuja hapa, ujue nimeshindwa. Maana nimejaribu kama mwanaume. Yaani nimejaribu kupambana mimi kama mimi. Lakini Nurati haonyeshi ushirikiano wowote kwangu. Kwa hiyo nikaona nije kwako. Wewe yule ni mdogo wako na unamudu. Labda uweze kunisaidia kuongea naye. Huenda akanielewa. Maana wewe ni mwanaume na maumivu ya mapenzi unayajua. Jinsi gani mtu anapokuwa anampenda mtu, alafu yule mtu asipoonyesha ushirikiano anaumia vipi. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu Chonde, naomba unisaidie kuongea naye kama mdogo wako.
Naona umejisahau sasa. Umesahau kama mimi na wewe tumegombana shuleni wewe. Tulikuwaga maadui. Hatujawahi kupatana hata siku hii, hata siku moja. Au ukimya wangu unanichukulia poa, si ndio? Haya, umekaa huko mtaani, umeona Mkolosai ongee chochote, Mkolosai yuko busy, sijui nini, acha nikamchokoze. Nikwambie kitu, kwa mdogo wangu mwanangu unavuka mipaka.
Kazungu, ina maana unioni hapa?
Hapana mzee Makaniki. Unajua siku zote kondoo anapotembea kinamisha kichwa chini, jua anatunga sheria. Japo mimi sio kondoo.
Mimi hapa si mwingi wa maneno na sitaki propaganda zako. Lengo ni moja tu, nataka nijue nilipokuagiza vipi, umefanikiwa?
Binti Neema anaingia kwenye maya yako, azame kwenye huba zito, na ndo kazi yangu. Na sinaga swala dogo mimi. Jambo dogo kwangu ni kubwa, likiwa kubwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo Makaniki yule mtoto kaelewa, na huu mguu hapa hivi nimetokea kwao. Alafu nimejifunza kitu kimoja, kumbe uzuri na urembo wa Neema na roho yake ni sanjari kabisa, yani vinafanana. Ana upendo wa dhati. Nilivyomwambia tu nina ujio wa ujumbe wa mjomba Makaniki, we nikawa kama nimemchalua mtoto wa watu huyo, anakimbiza jogoo mara mpaka kamkamata kisu wapi, kamchinja, kanichinjia kuku mimi, baada ya kusema tu Makaniki. Kwa hiyo kama mjomba Makaniki una nyota sawa, na mtoto kesha kuelewa kabisa titi for tati, kwa sababu nimetumia madini yote. Kuna mwanangu hapa Popa, hapa mwanangu Bedui nyogo hiyo, nimewachukua papo kwa katikati matilio yao na madini yao kwenye masuala ya hapa. We
Habari za mimi nikusaundishie kwa mdogo wangu, nikupigie vesi, nikupigie voko, hiyo kwangu haipo. Na kingine, kama unampenda, kwa nini usitume hata mshenga nyumbani? Tumia akili.
Mkolosai, mimi Nurati sio kwamba niko kwa lengo la kumchezea. Na nikutoe tu wasiwasi. Kama Nurati atakubali kuwa na mimi na utanisaidia, mimi niko tayari kutoa barua na kumuoa kabisa. Usinifikirie kama vijana wengine ambao wapo kwa ajili ya kuwarubuni mabinti na kuwaacha. Hapana. Na ndio maana nimejaribu kutumia nguvu nyingi ili niweze kumpata, na ndio maana mpaka leo nipo hapa kwako. Naomba sana unisaidie.
Lutoso, kama utaenda kinyume na tulivyokubaliana, basi utakuwa shemeji yangu.
Lakini ukienda tofauti tu, yaani maana yake mimi nakupelekea swaga, natumia akili yangu kumsaundisha yule dogo na ni mdogo wangu. Leo hii uniletee mchezo wa kiuni. Mimi ndo muhuni, bila shaka unanikumbuka. Haujanisahau michezo yangu ya shuleni. Kuna jamaa mmoja anasemagaje, mwili mdogo saundi ya bufa. Sasa mi mwili mdogo saundi ya simu. Ndio utajua sasa. Tumemaliza.
Nitashukuru sana Mkolosai kama litafanikiwa.
Usipime, ni moto. Kwa hiyo nikutoe hofu, kila kitu kinaenda sawa. Ila tulikuwa hatujamaliza mada, babake akawa amefika, ambaye ni mwenyekiti. Mwenyekiti alivyoniona, alifurahishwa na ujio wangu. Karibu sana kijana wangu, jisikie upo nyumbani. Karibu sana. Akanipa kiti babake na akapangusa kile kiti, kutafuta zile vumbi. Kama mfalme nikakaa. Umempa maji ya kunywa huyu? Sijampa baba. Fuate maji, nikapewa maji ya kunywa. Sawa, kijana karibu sana hapa, ni kama kwenu. Kwa baadaye akawa amenikonyeza kwamba nimsubirie kwa mbele, nikamsubiria. Babake alienda kuoga, akaniambia fikisha ujumbe huu kwa Makaniki. Sawa, mwambie nampenda sana. Sema tu ndio hivyo, sisi watoto wa kike tuna aibu. Sawa, kwa hiyo yule ni aibu tu namfanya kuishia majibu yako. Kitu kingine jinsi nilivyokuambia, shilingi 10,000 anahitaji. Sawa, ana muda hajala chipsi. Yule mtoto sio akula ugali, atakomaa sura bado mapema. Atafika kwako ameshakomaa, tumbo gumu kwa sababu ya ugali na msusa. Kwa hiyo 10,000 nipatie, nimpelekee, niagizie chips.
Kumbe shida ni pesa. Tatizo sio pesa. Tatizo je, wewe utafanikiwa kwa kile nilichokuagiza? Ela nakupa. Hii hapa. Shingapi?
Tembo huyo 10,000.
Aya, nakupatia. Sasa ole wako uende kinyume na tulivyokubaliana. Nadhani unanijua vizuri.
Yenyewe. Basi sawa. Mimi nitampelekea. Nikutakie siku njema, kuwa na wakati mwema. Wanaume tumeumbwa mateso, oh, oh, mateso kuhangaika, mateso, oh, mateso kuhangaika. Ah, jamani jamani, mkeo. Na jamani jamani, nzuri tu jamani, kwema kabisa mkewa.
Nasikia yangu kupoa. Kwa nimekumiss sana.
Mimi pia nilikuwa nimekumisi, huwezi amini. Toka asubuhi nataka niondoke, lakini miguu ikawa mizito. Nikasema hapa kuna nini jamani? Kumbe mpenzi wangu unakuja, nyonga mkaliaini wangu. Nilikuwa nimekumisi wewe. Ah, Aisha, huyu hapa anaitwa Nkela. Nkela, huyu hapa anaitwa Aisha. Aisha, huyu hapa anaitwa Sele, mke wangu. Huyu ni mgeni wetu.
Usijisaulishe mimi ni nani. Nataka uniambie huyu ni nani?
Kwanza nishukuru kabisa kwamba nimekukuta, kwa sababu nilijua kwa muda huu utakuwa umeshaenda kupiga zako kahawa, maana wewe na kahawa ni kama mjomba wangu Imani, yaani mjomba kwenye kahawa umtoi.
Hata leo sijaamka vizuri, sijaamka na mudi ya kwenda kwenye kahawa.
Kilichonileta hapa mzee Makaniki, nimeagizwa kuleta barua ya posa.
Barua ya posa?
Ndio.
Hiyo barua ya posa inamhusu nani?
Hii barua imemlenga binti yako Latifa.
Lakini ni kwa nini uagizwe wewe kijana mdogo, na wakati kuna wazee wengi tu hapa kijijini wenye heshima zao walipaswa wailete hiyo barua? Na maana hajaona mzee mwenye busara zake akaniletea.
Hata mimi hilo swali nilimuuliza, lakini alichodai ni kwamba yeye alikuwa akimtegemea sana kaka yake, na kama unavyojua alivyopata matatizo ya kupotelewa na kaka yake, kwa hiyo hakuona mtu mwingine wa kumsaidia, akaona nitafute mimi kwa kuwa mimi ni rafiki yake wa karibu sana.
Sawa, ningependa nijue ni kijana gani huyo ambaye ameleta barua kwangu.
Sio mwingine ni Zezu.
Sawa, nakwambia huyu jana tokea mwano nikanasikia mwizi, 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 nikasema ah, ni nani huyo? Hapo na kama vile sauti ya kike. Nilipotoka nje na panga nikamkuta huyu binti, nikabidi kumsalimia. Sisi Malastaman Makunga the Babylon tuna roho nzuri ya kusaidia tupate sababu kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana ikabidi kumsaidia huyu kibonge, kama jinsi unavyomuona ana shida, tumemstiri hapa. Sidhani kwamba amekuja hapa kanenepea hapa, amekuja na unene wake hivyo hivyo. Wewe msaidie begi mgeni, chukua begi la mgeni, peleka ndani, peleka.
Kazuri.
Eh?
Mbona sikuelewi?
Yaani huyu nimemsaidia kama jinsi nilivyokuambia, na wala hata simjui.
Usinitanie.
Wewe usimwambie ukweli, umekaa unapumua pumua juu juu, mimi unasababisha matatizo. Mimi ni mke wangu ujue.